Hey brother, niambie hapa tuko sehemu gani na nini kinatokea hapa?
Hapa tupo kwenye kivuko cha Vijibweni, kinatoka Kurasini kinaelekea ng'ambo ya Vijibweni.
Okay, na jinsi ya usafiri hapa gharama ni shilingi ngapi kama mtu mmoja au mzigo?
Usafiri wetu ni shilingi 400 na mizigo inategemea. Maki hapa mizigo ambayo tunavusha na mizigo ya kawaida tu ambayo tunavusha, na inategemea mizigo utatoza kadri unavyoiona. Kwa hiyo mizigo haina bei maalum, mizigo inatozwa kulingana na yenyewe mizigo ilivyo.
Okay, labda mnakutana na changamoto gani katika kazi yenu hii?
Sisi changamoto ambazo tunazokutana nazo, maana unajua watu wametofautiana. Kuna wengine ambao tunawavusha ni waungwana, kuna wengine ambao tunawavusha washenzi. Kwa hiyo tunakutana na watu aina mbalimbali, na sisi hao watu ambao tunakutana nao tunakabiliana nao.
Okay. Kwenye swala zima la usalama mnaozingatia vipi sana sana katika kivuko chenu hiki?
Usalama wetu ambao tunazingatia, kwanza tunahakikisha abiria anapopanda kwenye chombo anakuwa yupo katika sehemu ambayo salama. Lingine isitoshe, tuna life jacket mle tumeweka, na life jacket zinakuwepo kutokana na abiria waliokuwepo. Kama abiria 40 basi boti inakuwepo na life jacket hata 45 au isitoshe au hata 50.
Na boti moja inaweza kubeba kama watu wangapi au kilo ngapi?
Boti moja inabeba abiria 40.
Okay. Na mlivyotengeneza labda kuna utaalamu wote mnaotumia kuwashirikisha wataalamu labda kuzingatia masuala zima ya vyombo vya baharini?
Kuna wataalamu ambao wapo na isitoshe ni wamesomea kabisa chuo cha Mbegani Bagamoyo.
Okay. Na hizi boti zinatengenezwa na kitu gani na kitu gani, labda mbao?
Hizi boti zinatengenezwa na plywood pamoja na mbao pamoja na gundi za fiber vile vile.
Labda mshawahi kupata na tatizo lolote katika kuvusha, labda boti ikapata hitilafu njiani?
Hatujawahi kitu kama hicho. Matatizo yanakuwepo ya kawaida tu, labda mashine kukata mafuta, sio kusema labda eti kusema boti toboke au boti zame, vitu kama hivyo havijatokea. Na isitoshe hii kazi hatujaanza jana au juzi, tuna muda mrefu kutoka mwaka 86 na mpaka hivi sasa hivi halijatokea tatizo lolote.
Na serikali inatambua uwepo wenu,
Serikali inatambua.
kwa maanisha kwamba wanafahamu ni biashara kamili ambayo inalipa kodi na vitu kama hivyo au?
Hii ni biashara kamili, biashara ambayo halali na smart. Wakati mwingine wanakuja kutukagua, unaelewa, na kila chombo kimepitiwa.
Okay. Asante.